Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja na darasa zuri ya maneno manne yatakayemwokoa mja na adhabu za moto. Maneno manne yatamuokoa mja na adhabu ya moto. Wallahi ni ya msingi sana kuyakamata, kuyashika na hatimaye kwenda kuyafanyia kazi. Maneno haya manne watakiwa uyaseme katika swala mbili. Nitakutajia ni swala gani na swala gani ndio watakiwa uende ukaseme maneno hayo manne. Ndugu yangu katika imani, kila mmoja anafahamu moto wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mbaya, moto wa Mwenyezi Mungu ulivyokuwa mkali, kila mmoja anafahamu, na tumetahadharishwa na Allah katika aya nyingi za Qur'ani ya sisi kujiepusha na moto. Ndio maana hata Mtume akatuelekeza Muislamu kipindi anaswali swala yake, akifika pale katika tashahudi, akishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Akishafika hapo basi, kabla hajamswalia Mtume Muhammad katika tahiyatu ya mwisho, atakiwa aombe mambo manne. Aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnati almahya wal mamati wa fitnati masihi dajjal. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri. La pili, wa min adhabin nar wa min fitnati almahya wal mamati wa fitnati masihi dajjal. Ndugu yangu, mambo haya manne haya Muislamu atakiwa aombe kipindi ambacho ayupo katika tashahudi ya mwisho, kwenye kikazi cha tahiyatu ya mwisho, basi uombe. Lakini katika haya mojawapo ni mtu kujikinga, Mungu akukinge na adhabu ya moto. Sasa leo walillahi alhamdu, tunakwenda kuangalia mambo takriban manne au maneno manne. Maneno manne haya yatakuokoa, yataniokoa na adhabu ya moto. Tena haya utakwenda kuyasema katika swala za aina mbili. Kwenye swala mbili hizi ndio utakwenda kusema maneno haya manne. Kwa hiyo nitegee masikio yako, niazime fikira zako, twende ukasikilize na kuyatambua. Je, maneno haya manne ni maneno gani? Na ndugu yangu, nikufahamisha Muislamu, hizi swala hizi amezifundisha Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi nikiswali. Alikuwa anawaambia maswala zake waswali kama walivyomuona yeye Mtume akiswali. Na ndio maana kwenye swala, ndugu zangu, tumekatazwa kuongeza vitu ambavyo hakuvifundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende kama vile ambavyo kaelekeza Muislamu aswali hivi aswali, basi twende vile vile kama alivyoelekeza yeye. Sasa kuna maneno kayafundisha Mtume haya, Muislamu ayaseme kwenye swala hizo mbili ambazo tunakwenda kuzieleza muda si mrefu. Kwa muda huu ambapo wewe unaandaa karatasi na peni ili uweze kuchukua maneno hayo manne ni maneno gani na uweze kuelewa swala hizo swala gani, niwakumbushe ndugu zangu katika imani, tulielezana siku za nyuma sana kuhusu dua yetu ile ya watu 15. Nipende kusema kwamba tayari washafikia watu 14, bado mtu mmoja kwa ajili ya dua ile ya watu 15. Itafanyika siku ya mwezi 15 dua hii, na walilahi alhamdu tutaifanya muda wa usiku dua hii, Allah akipenda na kutuweka hai kufikia mwezi wa 15 katika mwezi wetu wa Shaaban. Lakini kuna ombi moja kwenu ndugu zangu, naomba kama atapatikana mtu yeyote mpenda kheri, nina shida ya taa kwa ajili ya kurekodia usiku. Katika mazingira yetu haya muda wa mchana mdogo mtihani mitihani sana. Unarekodi mara kapita muuza skrimu, Unarekodi mara akapita muuza sijui anasajili line. Kwa hiyo inakuwa mtihani. Ndio maana utakuta muda mwingine watu wanasema bwana, nani mbona tusikii vizuri, sauti iko chini, si kitu gani? Sasa hivi tuna shida ya taa. Akipatikana mpenda kheri mmoja akanipatia taa, wallahi ladhimu, kazi yake nitakayomfanyia ni kumfanyia dua. Tamfanyia dua, na dua yake adhimu sana, na ni dua maalumu hii. Nitamfanyia dua hii kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kutoa taa kwa ajili ya kufanyia kazi hii. Na imani kwa uwezo wa Allah, mpenda kheri huyo mmoja atapatikana kwa ajili ya hizo taa. Na nambari ya simu kunipigia kwa mawasiliano ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Tuendelee sasa. Ndugu zangu, leo tunakusudia kuzungumzia maneno manne. Maneno manne haya yanakwenda kumuokoa mtu na adhabu ya moto, yanakwenda kumuokoa mtu na adhabu ya moto kama atayasema maneno manne haya. Maneno manne haya watakiwa uyaseme katika swala mbili, kwenye salati subhi na salati al-maghrib. Salatu subhi na salatu al-maghrib ndio utasema maneno haya manne. Na maneno haya watakiwa uyaseme unapomaliza swala, kabla hujazungumza na mtu yoyote, unakwenda kusema maneno haya manne. Sasa mimi nitakupa haya maneno manne, alafu nitakufundisha na dua leo usome katika swala hizo mbili, lakini hii iko nje hiyo swala. Nitakufundisha dua, nenda kaombe baada ya kumaliza swala hizo mbili, bimaana swalati subhi na hiyo salatu al-maghribi, utasoma na dua hii. Ila kuelekeza mimi Sheikh, na kuelekeza na maana kubwa sana katika hii dua Sheikh. Hii dua na kuelekeza na maana kubwa sana Sheikh, kwenda kuomba. Na maana yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika majambo, atakufanyia wepesi katika haja zako, atakufanyia wepesi katika yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua katika moyo wako, Allah atakwenda kuyafanyia wepesi. Tuanze na hiyo maneno manne. Maneno manne haya ukimaliza kuswali swati subhi, pale pale ulipokaa, kabla hujazungumza na mtu yoyote, utasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Maneno haya utayasema mara saba, mara saba. Utasema maneno haya kabla hujaongea na mtu yoyote, utasema haya. Utasema baada ya salati subhi na utasema baada ya salati maghrib. Japokuwa haya maneno kuna baadhi ya watu wengine wameongeza haya, anakuambia Allahumma ajirni minan nari salimin, ile salimin mtume hakuifundisha. Yale ni maneno ambayo yameongezwa na watu tu. Ishia hapo hapo minan nari, mwisho hapo hapo Sheikh. Utasema maneno haya mara ngapi? Mara saba. Ukimaliza kusema mara saba, sasa ndo kuna dua hapa nataka nikuelekeze uisome dua hii. Nisikilize kwa makini sana Sheikh. Baada kumaliza kusoma maneno hayo katika salati subhi na ukimaliza kusoma maneno hayo katika sala maghrib, utasoma dua hii: Allahumma anta al-khallaqul azim, Allahumma anta al-khallaqul azim, Allahumma innaka as-sami'ul alim, Allahumma innaka ghafurur rahim, Allahumma innaka rabbul arshil azim, Allahumma innaka anta jawadul karim. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baada ya kumaliza salati subhi na umesema neno hilo la kujikinga na moto, hayo maneno manne hayo ukasema, malizia, nenda kaombe dua hii. Wallahi dua hii ukiifanya Mwenyezi Mungu anakufanyia sahali katika majambo yako. Utasema, narudi tena, Allahumma anta al-khalaqul azim, Allahumma innaka as-sami'ul alim, Allahumma innaka ghafurur rahim, Allahumma innaka rabbul arshil azim, Allahumma anta jawadul karim. Utakwenda kusema na kuomba kwa dua hiyo. Insha Allah tukutane katika darasa lijalo, vipindi vyetu vya adhkar na dua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kututia nuru, tunazidi kupanuka, lakini kilio changu kwa sasa hivi ni taa, tupate taa moja kubwa kwa ajili ya kurekodia usiku. Na muomba mpenda kheri mmoja inshallah, na imani kwa uwezo wa Allah atapatikana mpenda kheri mmoja mwenye kuweza kutoa taa hiyo kwa ajili ya kurekodia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.